A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Suratu Zilzala. Suratu Zilzala ndiyo ambayo tutakuwa katika mwendelezo huu. Kama ilivyo kwa kawaida, nitaanza kusoma kisha baada ya hapo nitarejea tena kusoma taratibu kwa vituo na kuelekeza baadhi ya nuqat, na wewe ilivyokuwa kazi yako, baadhi utaifuatisha kama mimi na utasoma kama ninavyosoma mimi. Hakikisha unaiga kusoma kama ninavyosoma mimi. Ninaporejea sana sehemu ambayo tunasoma mara nyingi, ninapokariri sehemu mara nyingi, na maana hii sehemu ina mashakil, unatakiwa uisikilize kwa makini na usome kama ninavyosoma ili usiingie katika matatizo. Kwa hiyo kama kawaida nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sadaqallahu al-azim. Namna hiyo ndivyo ilivyosomwa Suratu Zilzala. Leo nitaanza tena kusoma, inshallah nitarudia tena kusoma kwa vituo na kuelekeza baadhi ya nuqat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha, angalia hii ni dha inakolimi katika maneno dha dha idha idha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Idha zulzilati, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu wa akhrajatil ardu athqa, ulimi unakuwa athqa, unavuta athqalaha athqalaha wa akhrajatil ardu athqalaha athqalaha qaf qa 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 athqalaha waqa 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 qa qa وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها unavuta. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ idhin, yani ile tanwini ufanye idhin, la unafanya kama unaingia kuna ghunna kwamba ambayo ni ikhfahi, unasema yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, tuhaddithu thu sa yawma idhin tuhaddithu akhbaraha.
Bi anna ra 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 ra, so la la, so lamu hiyo ni ra. Bi anna rabbaka awha laha, awha ha laha, kuna ha ha, ile haun so ha. Tayeb, bi anna rabbaka awha laha, awha laha, unavuta. Bi anna rabbaka awha laha yawma idhi yawma idhi, idgham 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 bi ghunna. Yawma idhin, ile tanwini idhin unaingiza katika ya, kama vile unafanya ya inakuwa na shadda. Tayeb, yawma idhi yasduru nnasu ashtatan, ashtatan, ashtata. Katika taa ya mwisho kuna tanwini tan, lakini hii tanwini unaifuta unaingiza katika lam kwa sababu kuna idgham kamila. Unasema ashtatal, ashtatal, ile tanwini inakimbilia katika lam. Ashtatal liyurau, liyurau a'malahum. Kwa hiyo inakuwa yawma idhi yasduru nnasu ashtatan liyurau, ashtatan liyurau a'malahum, a'malahum. Kuna hamza na kuna ain. A'malahum. Faman ya'mal mithqala, faman idgham, faman ya'mal, lam nasakina ya'mal, faman ya'mal mithqala dharratin, tin afu khairan, lazima ufanye tin isikike, afu khaira, husimami sana hapo. Tayeb, mithqala dharratin khairan yara. Tayeb, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, dharratin khay, dharratin kha, dharratin kha. Hutakiwi kusema tin, usimame hivyo kwa sababu kuna idhar hapo, amna ghunna. Kwa hiyo unasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, khairan yara. Hivyo kwa ni khairan yarahu, lakini huna kwa sababu unasimama kwa sakina, unafanya kwa unasema khairan yara, yara, yara. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sharran mithqala dharratin, dharra, dharra, dharratin, dharratin sha, kuna ghunna sababu ikhfa. Tayeb, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo inasomwa Suratu Zilzala kwa kadri nilivyojaliwa na Allah. Kwa hiyo wewe soma kama mimi, jitahidi, jitahidi, jitahidi kunisikiliza kwa makini, nafatisha kama ninavyosoma mimi. Kama utanifuatisha mimi, na uhakika usomaji wako kidogo utakuwa mzuri, japokuwa mimi mwenyewe siko vizuri, lakini na uhakika itaweza kukusaidia kuweza kuimprove katika usomaji wako wa Qur'an. Kwa hiyo ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja, lakini kama ilivyokuwa kawaida, utarekodi voice yako na utaituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Mpaka wakati mwingine, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.